Waita hapa kuwajulisha mambo ambayo jeshi la polisi limefanya kwa kipindi kifupi kilichopita hapo nyuma. Hii ni taarifa kama ya mwezi mmoja. Jeshi la polisi limefanya misako mbalimbali katika maeneo ya mkoa wa Shinyanga katika shughuli zake za ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Tumepita maeneo ya mradi mkubwa wa SGR ambapo kunalalamikiwa kwamba kuna vitendo vya wizi wa mafuta na vitu mbalimbali. Katika doria hizo tumeweza kukamata lita 302 za diesel ambazo zinaibiwa, ambazo zinatolewa kwenye huo mgodi, lakini tumewakamata na watuhumiwa ambao kesi ziko mahakamani zinaendelea. Tulikamata watuhumiwa 10. Lakini sambamba na hayo mafuta tumeweza kukamata simenti mifuko 3, bangi kilo 22 na magodoro 2. Wakati tukiwa tunaendelea na operation hizo, tumeweza kuokota pikipiki 4 ambazo zinatuhumiwa kwamba waliokuwa nazo walikuwa wanashiriki kufanya matukio mbalimbali ya uhalifu. Lakini sambamba na pikipiki hizo tumeweza kukamata kompyuta 1, TV 2 na mbolea kilo 30 na betri 10 za magari. Lakini pia tulikamata pikipiki nyingine 3 na watuhumiwa ambao walikuwa wanajihusisha na matukio ya ukwapuaji. Watuhumiwa wote na vielelezo viko polisi na kesi zinaendelea kwenye mahakama ya wilaya Shinyanga. Sambamba na hilo, tunaendelea kutoa rai kwa wananchi na wanahabari wote na watu wengine waendelee kutupatia ushirikiano na jeshi la polisi kwa kutupatia taarifa za uhalifu na wahalifu, kwa sababu wahalifu wanakaa kwenye jamii. Tutoe, tuwafichue, ili tuweze kufikia malengo ya usalama tulivyokusudia. Watuhumiwa ambao tuliwakamata kwenye operesheni hii na kesi zinaendelea wapo jumla 13 kwa kesi zote. Kuna wizi wa mafuta, wanaotumia pikipiki kufanya ukwapuzi, lakini kuna waliopatikana pia na mali za wizi. Wizi wa mafuta wako watuhumiwa 5.